Nasaha24 TV.
Ndugu zangu katika imani, haya ni maagizo rabbania, ni maagizo yametoka juu na sisi ndio watekelezaji. Yatima hajaachwa awe mpweke kwenye Uislamu. Yatima bali ameelekezwa yule atakayelea yatima amlee vipi, amsimamie vipi, na katika kilichoachwa na mzazi wake kama kipo aweze kukisimamia vipi. Ndugu zangu katika imani, mayatima wamebaki mayatima. Yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake mzazi. Akifa baba akaacha mtoto chini ya balighe, huyo anaitwa yatima. Maana yake haraka iwezekanavyo yule mtoto inabidi apokewe malezi yake na mtu mwingine, kwa sababu kichwa cha familia kimeondoka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondoa watu kila siku. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kwamba kuna watu anawaondoa katika hii dunia, wana uchumi mzuri, ndani ya uchumi wao ameacha wake na ameacha watoto bado wakiwa chini ya balighi. Je, wale watoto sasa walelewe na nani? Na yule mke asimamiwe na nani majukumu yake? Allah hakuliacha hilo, kumwacha mtoto aliofiwa na baba yake aanze kuzurura au atumie mali ya mzazi wake akiwa mdogo, na kwa kuwa hajui matumizi ya mali anaweza akazifuja na baadaye ikaja kuwa shida katika ukubwa wake, asije akaja akalalamika. Allah akaweka utaratibu, Allah akaweka maagizo, Allah akaweka mfumo kwa wewe ambaye bado uko hai, pindi unapomuona yatima au unamsimamia yatima au umemsogeza nyumbani kwako, nini cha kufanya ewe Muislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa usia huu, wala taqrabu mala al-yatimi, maagizo hayo, wala msisogelee mali ya mayatima iliyoachwa na wazazi wao, usiisogelee, bali kuila ni madhara makubwa zaidi. Ikiwa umeambiwa usiisogelee, ni vipi pale utakapokula? Ni vipi pale utakapojinufaisha na mali ya mayatima? Ndugu zangu, kuna watu wanafiwa na kaka zao, kuna watu wanafiwa na wadogo zao, kuna watu wanafiwa na dada zao. Wale dada zao waliofiwa na waume zao, kaka zao walipofariki wameacha watoto, na uzuri ni kwamba kaka alikuwa na uchumi mzuri kuliko wewe. Basi hapo wewe kaka mkubwa unaona hii ndo fursa, wal fursatu la tatakararu, hii ndo nafasi. Nimeamka maskini, nimelala maskini, nimeamka tajiri. Sasa mali ya mdogo wangu ambaye amefariki yote itakuwa katika himaya yangu. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, wala taqrabu mala al-yatimi, usiisogelee mali ya yatima, ni sumu. Mali ya yatima ni nakama. Usije ukachekelea kwamba sasa magari yaloachwa na mdogo wangu yote yatakuwa ya kwangu, nyumba zilizoachwa na mdogo wangu zote zitakuwa za kwangu. Wale watoto wa marehemu ni mali yao, nyumba ni nyumba zao, magari ni magari yao, ardhi ni ardhi yao. Wewe juu yako kuwasimamia, kuhakikisha wanakuwa ili waje waikute ile mali iliyoachwa na mzazi wao. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanafanya jambo hili la kheri, Allah awazidishie kila la kheri, wanaishi majumbani mwao na mayatima. Hili ni jambo bora, ni jambo zuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza, amelihimiza, atakayekaa nyumbani kwake kumlea yatima mmoja, famadha yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, anasemaje kumbashiria mtu anayekaa na kuishi na kumsimamia yatima? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatimi fil janna kahatain fa ashara sababa wal wusta. Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule ambaye anamlea yatima, anamsimamia yatima, anamsomesha yatima, anamtibia yatima, anamvisha yatima, ana mimi mtume wenu, wakafilul yatimi fil janna, Na yule anayemlea yatima nitakuwa naye peponi. Kahatain, hivi. Faashara, akaashiria, bisababa. Sababa ni kidole hichi kinaitwa sababa, hichi cha shahada. Walwusta, na hichi kinachofuata, hatain, nitakuwa naye karibu namna hii. Yani wewe na mtume utakuwa bega kwa bega kwa kitendo cha kumsimamia, cha kumlisha, cha kumvisha, cha kumtibu yatima. Ndugu zangu katika imani, haya maneno wa rasulu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wako wapi wanaolea mayatima? Tufanye msako kwenye majumba yetu, tufanye msako kwenye majumba yetu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tuone ni nyumba ipi ambaye ndani yake pana yatima. Ikiwa huna yatima mpaka leo, haina maana kwamba yatima hawapo. Haina maana kwamba huna watoto wa kaka yako waliotangulia mbele ya haki, ambaye umewadampo na mama yao, na mama yao mara nyingine ameolewa na mume mwingine, na watoto wako kwa baba wa kambo, na wewe kaka baba mdogo upo, wewe baba mkubwa upo, wewe kaka mkubwa upo na una uwezo. Ziko wapi nyumba zenye mayatima ndani yake? Ziko wapi nyumba zinazolelea mayatima ndani yake? Abil hakika mayatima hawapo? Wapo, wapo. Wallahi, zama tulizonazo ni bora utamkuta nyumbani kwake mtu amefuga mbwa kuliko kukaa na yatima. Na mbwa ana bajeti kubwa, mbwa hali ugali, mbwa wake hali chipsi, mbwa anakula kuku kila siku, mbwa anakula nyama, mbwa ana bili ya nyama buchani, kilo 5, kilo 6, kilo 10. Yatima wa kuishi naye ndani ya nyumba, mkashea naye dagaa, ameshindikana kuwekwa ndani ya nyumba. Aya aiza, ndugu zangu katika imani, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, nafasi ya mtu anayemlea yatima nitakuwa naye sambamba hivi peponi. Tulee mayatima ndani majumba yetu, tuachane na desturi ambazo sio za kwetu za kulisha mbwa na nyumba haina yatima. Huna faida yoyote unaipata kwa kulisha mbwa, bali ile bajeti ilikuwa inatosha kumlisha yatima, ile bajeti ya mbwa ilikuwa inatosha kumvisha yatima, inatosha kumtibia yatima, inatosha kumsomesha yatima. Mayatima wako mashuleni humo, hakuna anayewasimamia kuwalipia ada, kuwanunulia madaftari, kuwanunulia uniform. Yani ukimuona yatima tracksuit yake imetoboka magotini, track yake imetoboka nyuma kwenye makalio, shati lake na sweta lake limetoboka huku. Yatima amekuwa dhalili, kafiwa na baba yake na kafiwa na ndugu wote aliyakuwa wako hai. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha nyundo, watu wafahamu kwamba yatima ni mtu muhimu kusimamiwa mambo yake, lakini katika usimamizi, ikiwa ana uchumi, huruhusiwi pia kugusa uchumi wake. Akasema, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, usile mali ya yatima isipokuwa kama utakula, labda wewe mwenyewe hali yako ni mbaya, umechukua kwenye akaunti kidogo, umemlipia ada, umechukua umekwenda kununua unga ambao mtakula pamoja, ikiwa hali yako ni mbaya, unaelelea yatima. Ndugu zangu katika imani, mpaka Allah ameliweka hili, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni jambo muhimu na ni agizo muhimu. Ikiwa ni agizo hilo ni usia, basi sisi ni jukumu letu kutekeleza. Ya Allah, maagizo yanapotoka juu ni amri, sisi juu yetu saluti. Maamrisho yanayotoka kwa kiongozi ni amri, sisi juu yetu saluti. Maagizo yanapotoka kwa baba kwenda kwa mtoto ni amri, sisi juu yetu ni saluti na kutekeleza. Maamrisho hapa yanatoka kwa Allah, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Akifikia umri umemtrain kwamba huyu sasa anaweza, sasa unamwambia mali ya baba yako hii hapa, endelea kuisimamia, uwalee na wewe wadogo zako Kwani kwa hakika baba yako aliacha mali. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya muassasati wa jamiyati alkhairia, baadhi ya miasasa na jumuiya zinazofanya mambo ya kheri, baada ya kuona majumbani watu wamekataa kuishi na watoto yatima, kumchukua from nowhere aje kwako, umekataa. Baadhi ya miasasa ikasema tayib, tuwachukue tuwakusanye kwenye nyumba na tutawahudumia jamaatin, kwa pamoja tuwape huduma. Hilo ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, ni jambo la mfano. Tunaona baadhi ya taasisi wanafanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie kila la kheri. Na tunaona watu wenye kheri zao wanachukua wanapeleka vitu hivyo katika hiyo miasasa. Sasa baadhi ya miasasat na baadhi ya taasisi zimechukua nafasi hii ya kuwalea mayatima, lakini bil asafi shadid, kuna baadhi ya taasisi badala watoto yatima wanufaike, sasa wananufaika wao, sasa wanasimama wao, maisha yanakuwa mazuri yao. Anaelea yatima anakuwa na gari safi, ana nyumba nzuri, maisha yake ni mazuri, lakini yule mtoto anayemlea yeye, hata kiporo cha juzi anapashiwa, anakula na hali hali kuna mchele huko ndani. Analala kwenye godoro la zamani hali ya kuwa godoro jipya juzi aliletewa. Wanajifunika shuka zenye kunguni hali ya kuwa kuna seti za shuka zimewekwa pale. Mnaolea mayatima kwenye vituo vya mayatima, kuweni waadilifu. Baadhi yenu sio waadilifu. Watoto kila siku wanaonekana wana hali mbaya, watoto kila siku wanalia, na ukipata nafasi ya kuzungumza nao wanakuambia kabisa nyeupe na nyeusi kwamba hapa kuna nyama zimeletwa lakini hazijawahi kuliwa, tunakula dagaa kila siku. Hata jana kuna biriani imeletwa lakini hatujaila ile biriani, sisi tumeendelea kula ugali. Allahu akbar, wanasema wenyewe. Sasa mpaka Allah anasema hili, maana yake intabi, kuwa makini, usije ukajinufaisha kupitia mgongo wa mayatima. Usia wa saba, Allah akasema wa auful kail wal mizan bil qist. Mizani, vipimo ni uhai wetu sisi. Mpaka Allah anasema usipunguze vipimo, usipunguze vibaba, usipunje watu katika kuuziana, usipunguze. Maana yake kwa kufanya hivyo mmehatarisha maisha yenu. Unaweza ukalichukulia kawaida, lakini sio kulichukulia kawaida. Hadhihi wasiya min indillah, huu ni usia umetoka kwa Allah juu ya kuto kupunguza vipimo na mizani wakati wa kuuziana kwenye biashara. Ndugu zangu katika imani, mkitaka kuamini kwamba kipimo ukikipunguza ni hatari na ni janga linaleta maafa, angalia wale wanaopunguza quality ya nondo, quality ya simenti, quality ya mchanga pindi wanapojenga. Angalia madhara yake, angalia maafa yake. Gorofa, wewe injinia umepewa, umeaminiwa, una certificate ya kufanya hiyo kazi. Angalia madhara ya kupunguza vipimo. Simenti ilikuwa inahitajika 10, umeweka 3. Mchanga ulikuwa unahitajika 3, umeweka 20. Maji umepunguza. Nondo milimita 12 umeweka 16. Umepandisha gorofa na watu wamehamia humo, wanaishi watu zaidi ya 100. Gorofa linaanguka linaua watu 100 kwa sababu ya kupunguza vipimo. Mpaka limewekwa kwenye usia. Ni uhai huo, ayuha lahiba. Tusipunguze vipimo. Ukipunguza vipimo ni janga. Angalia, wabilmithali yatadhihu almaqal. Baadhi ya wakandarasi wanaopewa kazi ya kujenga barabara, barabara wanaopita raia yaumiyan lailan wa nahara sabahan wa masaa, wanasafirisha watu humo. Angalia baadhi ya wakandarasi pindi wanapopunguza vipimo vya ile quality ya lami inayotakiwa, quality ya changarawe inayotakiwa, Pindi wanapopunguza vile vipimo, angalia ile barabara inapokuwa na mabonde au mashimo, na mtu umejiachia na gari ukaenda kukita lile shimo, gari likapinduka lenye abiria 60. Famadha yahduth, ni kitu gani kinatokea? Watu wamefariki kwenye gari, sababu ni wewe mkandarasi uliopunguza kipimo wakati wa kutengeneza barabara. Nani atakayesalimika? Kupunguza vipimo ni maafa, kupunguza vipimo ni janga. Allah akasema wa auful kaila wal mizana bil qist, acheni janja janja ya kupunguza vipimo, ni madhara makubwa, inaangamiza watu, inaangamiza taifa, inaangamiza mujtama, watu wanabaki mayatima kwa sababu ya uroho wa kujilimbikizia jambo wewe mwenyewe, selfishness. Uislamu hautaki selfishness. Masilahi ya Uislamu ni kwa ajili ya kuangalia roho za watu wengine. Wewe ndio sababu wa kuziondoa hizo roho. Ndugu yangu katika imani, tusipunguze vipimo. Angalia kwa mfano viwanda vya kutengeneza matairi, ukapunguza kipimo cha quality ya tairi, na wewe unajua umefunga tairi mpya, umeikanyagia gari yako kwenye dashboard speed 260, unajua tairi iko sawa sawa. Famadha yahduth, kumbe tairi lile quality yake ni low, inapiga mzinga, gari na roll, wanakufa watu wanne watano kwenye gari mpya, new brand, kwa sababu ya tairi ambayo imepunguzwa quality yake. Wa auful kail, tekelezeni vipimo vyenu vizuri, wal mizan, na mizani, bil qist, kwa uadilifu. Anayepunguza quality ya mbolea, bila shaka itapatikana mazao ambaye yatakuwa low quality, kama ni mpunga au mahindi. Mpunga au mahindi akiwa na low quality kwa sababu ilishapunguzwa mbolea huko, basi atakayekula naye pia ataingiza kitu ambaye ni low quality kwenye mwili wake, ambaye ni mimi na wewe. Mimi na wewe tukila wali, maharagwe, kisamvu ambaye ni low quality, kitakachotoka kwenye mwili wetu kwenda kwa wake zetu itakuwa ni low quality, haina nguvu. Ikiwa haina nguvu, mtoto atakayezaliwa yuko low quality. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat.
Watu kula mali ya watoto yatima imekuwa hawaogopi. Watu wanadhulumu mali ya watoto yatima. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine kwamba wale ambao wanakula mali za yatima wanakula moto katika matumbo yao. Mali ya yatima ni kitu cha kuogopwa, mali ya yatima ni kitu cha kutunzwa. Lakini katika umma ambao tunao sasa hivi, ili swala mayatima limekuwa ni shida kweli kweli. Yaani imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Utakuta ndugu na ndugu, amekufa ndugu yake, amekufa kaka, amekufa mdogo, basi mali inarithiwa na inanyang'anyana na inaleta ugomvi. Zahma inakuwa kubwa baina ya ndugu, mayatima wanadhulumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuliangalie sana swala hili. Watu wengi tutapotea na kuangamia kwa ajili ya kula mali za mayatima. Shekhe kazungumza kwa uwazi kabisa. Na hata kuna taasisi zingine haziko vizuri katika swala ya yatima, imekuwa ni taasisi za kujinufaisha, imekuwa kama ni taasisi za kibiashara. Muogopeni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu, iogopeni adhabu Mwenyezi Mungu kwa mayatima. Mayatima ni watu ambao Bwana Mtume alikuwa anawalea. Mayatima wanatakiwa kuguswa kichwa chao, kwa kuzungumza nao kwa upole, lakini leo hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike. Hizi hutuba za Ijumaa zitubadilishe. Sio ukija ukisikia tu leo shekhe azungumza kweli kweli, lakini hakuna unalolifuata. Ukitoka hapa unamwachia shekhe aliyezungumza, imekwisha, si sawa sawa. Ndio maana Waislamu tunatakiwa kila Ijumaa tukutane, tupeane mawaidha, tukumbushane. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni, kwani ukumbusho unaowafaa wale walioamini. Ukiona ukumbusho unazungumza msikitini siku ya Ijumaa na wewe upo, halafu ule ukumbusho muacha pale pale, basi jua kwamba wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaepusha kufahamu maneno yangu wale ambao wanafanya kiburi na jeuri katika ardhi. Ukijihicho ni kipimo, ukijiona wewe yale ambayo yanazungumzwa mazuri, aya zinazungumzwa aya na hadithi, alafu wewe hazikuingii wala huzifati, Jua ndugu yangu, nafsi yako ina shida, inataka uirekebishe, uko mbali na Mwenyezi Mungu. Lakini swala la vipimo ustadhi kalizungumza, hili swala limekuwa nalo lina athari kubwa katika jamii nzima, katika ulimwengu mzima. Watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu vipimo havikamiliki katika viwanda, katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haya mambo ya kuangalia ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tuiogope adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkali, ikiteremka fimbo ya Mwenyezi Mungu hakuna atakayesalimika. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu katika mayatima, tumuogope Mwenyezi Mungu katika, imeshushwa sura maalum, na wale ambao wanapunguza vipimo watakuwa na adhabu kali. Wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Mwenyezi Mungu anasema wailun lilmutaffifin. Wail ni kijito ambacho kinatoka Jahannam na adhabu yake, moto wake ni mkali kuliko Jahannam yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wailun lilmutaffifin, hicho kijito cha tawail kitawaendea wale ambao wanafanya mapungufu katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wao wanapoenda kuchukua kwa watu au wanapoenda kununua bidhaa za jumla wanapewa sawasawa, hawapunguziwi. Lakini wao idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanavyopima wao au wao kupima kwa mizani au kwa kilo, basi hupunguza. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, fimbo Mwenyezi Mungu ni kubwa. Leo madhara mengi tunayapata katika familia, umma unapotea, umma unaangamia kwa sababu ya mambo yetu wenyewe, bima kasabat aidikum, kwa yale ambayo tunayachuma kwa mikono yetu. Kwa hiyo tujihadhari, tumuogope Mwenyezi Mungu, tufanye toba za kweli, tufanye istighfari za kweli, tuweke hofu ya Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu, turudi kwa Allah kisawasawa, mambo mengi yatakwenda sawasawa. Lakini vinginevyo ndugu zangu, tutazidi kupata mitihani ambayo inakuwa haishi.
Yatima nataka kama hivi wewe umebahatika kumpata mtoto yatima unaishi naye, umfanyie mema, umfanyie mazuri ili na yeye anemeke apate kufanya, ajue kwamba nimepata baba mdogo au babu ambaye ananiangalia na mimi anakuombea Mungu na wewe unapata jaza yako. Ndio kitu kinachotakiwa kikubwa hicho.
Unatoa wito gani sasa kwa wale wanaolea yatima?
Natoa wito kwa wale yatima waangalie mali za yatima wasile, wazihifadhi, watakapokuwa wale mfikia baada ya bale wawape nafasi yao, vitu vyao, waendelee na maisha yao. Ndio kinachotakiwa kufanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli shekhe, swala la mayatima ni changamoto kubwa. Watu wanahodhi mali za yatima walio wengi wanapata shida, na bahati mbaya sana hata hao wanaofanya hivyo bado mali hizo haziwanufaishi chochote, zinawapa hasara, wanapata shida, na mwisho wa siku wanapata kifo kibaya kwa sababu ya kula mali ya yatima. Ni kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kabisa.
Kuna hili swala la yatima, labda nini kinapaswa kufanywa baadhi ya watu wanaolea watoto yatima?
Kwa majina naitwa Hanaf ibn Hassan. Kuhusiana na hili swala la kulea watoto yatima, kwanza lililokuwa bora zaidi ni kila Muislamu kutambua ya kuwa ni haki yake yeye kumlea yatima, sio watu kutengeneza fikra ya kuwaweka watoto yatima sehemu moja. Hii inatengeneza tadhlil kwa wale watoto, wanafahamu fika sisi tuko hapa na sisi ni watoto yatima. Lakini kama kila Muislamu atachukua jukumu la kumlea yatima katika familia yake, yule mtoto ataondokana na unyonge na kujihisi kuwa yupo huru kabisa na ni mmoja katika watu wa familia ile. Kwa hiyo kwenye hili swala la kuwalea watoto yatima, rai yangu, fikra yangu kwa Waislamu, kila Muislamu afanye juhudi namna gani ataweza kumlea mtoto yatima katika nyumba yake, kwa sababu Mtume anasema chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Sasa kama una watoto watano unaweza kuwalisha, na chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili, kwa nini usitafute angalau mtoto mmoja ukaweza kumlea? Kuwe mtoto sio lazima uwe ni wa kumzaa wewe. Kuna mtoto wa nasabu alafu kuna mtoto wa sababu. Kule kumlea tu yule mtoto wa yatima huenda ikawa ni sababu ya wewe kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia anaweza kuwa msaada kwako wewe hapa duniani na kesho akhera.